Kitu kinachozungumzwa sana sasa hivi katika midomo ya wapenda soka, katika midomo ya wapenda football ni usajili. Usajili, yani ukiamka usajili, ukilala usajili, ukikaa usajili, ukipita katika vijiwe tofauti tofauti ni usajili, hususan zinazofanywa na hizi timu zetu pendwa kabisa hapa nchini Tanzania, kwa maana ya Simba na Yanga. Tumeshuhudia Yanga wakisajili, Simba pia wakisajili. Tunataka tupate tathmini kutoka kwa watu ambao wanafahamu kwa undani zaidi kuhusiana na watu hawa. Niko na Gharib Mzinga atazungumza mengi kwelikweli. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, niite shabiki machachari, pengine siku yao kutokea ulimwenguni kote. Napewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana pia Instagram kama K4S Security. Niko pia na Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huko China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Niko pia na Johnson Trader, wauzaji wa vifaa bora vya ujenzi. Kama unataka kujenga, ukitaka nondo, bati, mbao, tiles, wanapatikana Buguruni Chama pale mkabala kabisa na kituo kile cha Buguruni Chama. Lakini pia niko na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison, bila kumsahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na sheri ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear, bila kuwasahau GF Trucks, wauzaji wa mitambo mepesi aina XCMG pamoja na maroli aina ya 4. Tuzungumze usajili sasa. Gharib Mzinga, habari yako?
Salama, nashukuru alhamdulillah.
Mashallah, alhamdulillah.
Naam kabisa, imepita Eid al-Adha hapa karibuni, kwa hiyo bado tuna bashasha ile ya Eid.
Mwaliko sijapata.
Pole sana.
Sawa, Gharib, tuzungumzie usajili, ndio swala kubwa ambalo sasa hivi kila mtu anatamani kujua. Mchezaji anapokuwa anasajiliwa, cha kwanza watu wamekuwa wakienda kuangalia profile yake, CV yake inakuwa inasemaje. Tuangalie hawa wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa hususan kwa klabu ya Simba, kwa klabu ya Yanga. Wewe kwa utazamo wako, yaani unawazungumzia vipi?
Wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa na Simba ni Victor Akpan, si ndio? Ambaye ndio amemtambulisha rasmi. Ni mchezaji mzuri Victor Akpan, wasifu wake unaeleza alipita Coastal Union, lakini kabla ya Coastal Union alikuwa kwenye kikosi cha JKU ya Zanzibar, na wakati Feisal Salum Feitoto anaondoka JKU, mbadala wake ndo alikuwa Victor Akpan. Yaani anasajiliwa Victor Akpan kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha JKU, na aliperform vizuri sana mpaka Coast wakamuona wakamjumuisha kwenye kikosi. Coast wamekuwa na utaratibu wa kuscout. Coast na Mtibwa wana scout sana huku visiwani Zanzibar. Hapo nyuma ilikuwa hata Ruvu Shooting pia kuna wachezaji wengi sana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo wao pia waliscout kwa Victor Akpan, akaenda kwenye kikosi chao akaperform vizuri. Mchezaji akiwa na ambition nzuri, maana yake ana perform sehemu moja vizuri akiwa na target ya kufika eneo kubwa zaidi. Na wachezaji wengi wa kimataifa ambao wanakuja hapa nchini ambao CV zao sio kubwa sana, lakini wana zile ambition kwamba nataka kufika sehemu fulani. Haji moja kwa moja atake Simba, atake Yanga, hapana. Anaanza huku chini. Anasema kama Asante Kwasi tu, napita Mbao, kapita Lipuli, kaenda Simba. Kwa hiyo inakuwa hizo njia ambazo wanazipitia. Kwa hiyo hata kwa Victor Akpan mwenyewe pia tena kaanza mbali sana, kaanza Zanzibar. Kwa hiyo kaanza Zanzibar akaenda Coast mpaka anafika Simba. Ni mchezaji mzuri sana. Ni kiungo wa ukabaji ambaye ana uwezo kucheza pia katika box la pili la upinzani. Faida kubwa ni uwezo wake kukaba, nguvu. Unajua kiungo sometimes inabidi uwe tough sana. Ndo aina ya kiungo kama Victor Akpan, yuko tough sana. Kuna utofauti wa tough na rough. Kuna viungo ambao wenyewe wako rough sana, yani makosa makosa makosa, anacheza sana, kata sana, yani mvunja kuni mno. Lakini hiyo story iko tofauti kwa Akpan. Akpan ni kiungo wa kisasa. Yuko tough, anapoka mipira, anafanya interception za kutosha, anafanya tackling za kutosha, ana uwezo ku drive, ana uwezo ku retain, kutunza mpira. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa viungo bora katika ligi ya NBC na kwenda Simba, washabiki wa Simba watarajie kumuona akiingia kwenye kikosi cha kwanza na akienda kuwaonesha kile ambacho wanakihitaji kutoka kwake.
Sawa, moja ya vitu pia ambavyo watu wengi wanatamani kujua, wewe umekuwa ukifuatilia hawa wachezaji hususan wanaocheza katika soka la Afrika, unakuwa unaojua kwa undani sana. Moja ya posti ambazo umewahi kuziposti ni kuhusiana na mchezaji ambaye amesajiliwa siku chache na Young Africans nyuma, Gael Bigirimana. Umeandika kitu kikubwa sana pale. Hebu tuambie kwa ufupi hapa kupitia Mpenja TV.
Gael Bigirimana. Nilikwambia mwanzo majina unataja Kiswahili.
Gael Bigirimana.
Gael ni Mi binafsi nilimuona Newcastle United, ndio nilipomfahamu hapo. Newcastle United, lakini baadaye kama ilivyo huwa napenda sana kusoma sana. Baadaye nilimsoma zaidi, nikaja kuona vitu vingi sana kuhusu yeye. Na kimsingi kuna ile nilichokiandika, niliandika African Cries on Gael Bigirimana. Sio African Tears ilikuwa.
African Tears, na wengi wakasema hiyo tears ni wapi, nikaona mtu ka comments pale
Ya, kimsingi ni Afrika ni bara fulani hivi ambalo limepitia changamoto nyingi sana. Of course bado tunaendelea na huo utamaduni. Of course ni mabara yote. Mabara yote yamepitia changamoto za vita, zile civil wars, lakini pia vita ya boda, mipaka wanagombania na vitu kama hivyo. Lakini Afrika tumekuwa pengine sisi ndo zaidi, kwa maana zile vita vya wenyewe kwa wenyewe, taifa moja linapigana na taifa wenyewe kwa wenyewe ndani, kwa maana ya makabila, hiyo tribalism ni kubwa sana, na vita vya kugombania madaraka, coup d'etat ya kuondoana katika system ni nyingi sana vimetokea. Kwa hiyo kuna scenario nyingi sana. Sasa scenario hii ya Gael Bigirimana, scenario ya kuondoka Afrika kama mkimbizi akaenda nje, baadaye anarudi kama mfalme, sio? Zimetokea hizi scenario nyingi sana. Yaani nimesoma makala nyingi za wachezaji wengi ambao wamepitia humo. Wapo ambao wamerudi nyumbani, wapo ambao wameishia huko huko wanacheza huko huko moja kwa moja, sio? Lakini kwa mfano nakumbuka mwaka jana aliandika kitu kuhusu mchezaji mmoja anaitwa Kamara, Samuel Kamara, jina la kwanza nimelisahau. Kamara alitoka Sierra Leone akiwa mdogo sana na umri wa takriban miaka 7 hivi. Alikuwa yuko shule. Yaani yuko shule, ikatokea vita, wanapigana pale kijijini, akakimbia huko akaenda Gambia, baadaye Gambia akatoka akaenda zake Marekani. Baadaye akaja kuwa mchezaji mkubwa sana. Baadaye akarudi nyumbani akaja kuiwakilisha nchi yake. Wakina Antonio Rudiger hawakurudi tena. Wameishia huko huko. Sio? Kwa hiyo kuna hizi kesi ziko nyingi sana. So na Gael Bigirimana naye anaingia kwenye hiyo hiyo pot. Kuna Alphonse Davies, mchezaji wa Bayern Munich, naye alitoka kwao Liberia, akaenda sijui Ghana. Wametoka Ghana kwenye kambi ya wakimbizi akaenda Canada. Kama Mcanada mpaka leo anacheza kwenye kikosi cha national team ya Canada na kwenye World Cup ya Qatar tutamuona. So Gael Bigirimana naye ni miongoni mwa wahanga wa matatizo ya Afrika ambayo yanaendelea kuathiri wa Afrika wengi. Vita wenyewe kwa wenyewe kati ya Hutu na Watusi ambayo ilikuwa inafanyika katika mataifa yale ya Rwanda, Urundi wakati huo. Ilikuwa inafanyika tangu miaka ya 93. Maanake Gael kazaliwa kwenye miaka ya 94, 95 hapa ndo amezaliwa. Maanake Gael anazaliwa anakuta tayari nchi yake imeshachafuka, watu wanapigana vita nyingi sana. Yeye akapata chance ya kutoroshwa mpaka Uganda. Uganda amekaa kwenye kambi ya wakimbizi, kambi ya Uganda kuna kambi ya wakimbizi muda mrefu sana. Amekaa kwenye kambi ya wakimbizi Uganda, baadaye akapata chance. Unajua Gael mama yake alishaenda Uingereza muda mrefu sana, alishakuwa kule. Kwa hiyo na yeye akapata connection ya kwenda kwa mama yake kwa maana ya England. Amefika kule, alifika kwenye jiji la Coventry. Amekaa siku alikuwa anatumwa maziwa. Yaani kuna sehemu anafuata maziwa afu anarudi nayo nyumbani. Sasa hiyo sehemu ambayo alikuwa anafuata maziwa ndio alikuwa anapita sasa kwenye ile timu ya Coventry City, timu kubwa pale jijini. Kwa alivyopita akaona watu wanafanya fanya mazoezi nini, akaomba siku moja, bwana mimi nina uwezo, naomba nifanye mazoezi hapa. Wakamkubalia, akafanya trial, akapita. Hakukaa pale kwa almost mwaka mmoja tu. Newcastle United wakaona promising star, ana kitu udogo, akamchukua Newcastle United, kapata mkataba mkubwa, akawa niliandika pia alikuwa na thamani ya takriban bilioni 8 za Kitanzania wakati huo. Kwa hiyo akapata hiyo challenge, akacheza na majina makubwa na mastaa wakubwa na kocha mkubwa Alan Pardew kamfundisha. Amecheza na wachezaji wakubwa wengi sana ambao walipita pale, akina Papis Demba Cisse, akina Demba Ba walipita kwenye kikosi kina Obertan na kadhalika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepita kwenye njia sahihi, kwa sababu yeye alivyoenda kule alikuwa mdogo. Kwa mdogo amefundishwa fundishwa mpira kwenye academy kapita, baadaye anakuja kumcheza, anapata chance ya kupita Coventry, baadaye anaenda mpaka Newcastle United. Kwa hiyo akacheza kwenye top flight ya dunia. Unapozungumzia top flight ya dunia kwenye mpira unazungumzia ligi kuu ya England, EPL. Sawa. Kwa hiyo amecheza kwenye ligi bora zaidi duniani ambayo ni EPL. Kucheza tu ile, yani kucheza tu ile ligi ni mchezaji anaonyesha kuwa ni kaliba ya aina gani. Lakini baadaye akatoka akaenda Scotland, amecheza kule, katembea tembea maeneo mengine kama Hibernia na maeneo mengine. Finally tunamuona amerudi nyumbani kwa maana Afrika, na hakurudi Burundi, amerudia moja kwa moja Tanzania, kwa maana ya bado ni nyumbani pia. Amerudi Tanzania, yuko na Young Africans. Kwa hiyo inawezekana ikawa Gael ameshuka ubora, lakini kwenye ligi ipi?
Sawa. Saido Ntibazonkiza amekuja hapa, inaonekana tayari kama ameshamaliza mpira. Amecheza Ufaransa, amecheza Uholanzi, lakini inaonekana kama tayari maji ya jioni. Kaja hapa kawasha moto, miongoni mwa wachezaji ambao binafsi mimi nilikuwa naamini ungeweza kuwa hata MVP kwenye msimu pamoja na yeye, kiwango bora sana. Kwa hiyo inategemea amechoka, lakini amechoka akiwa kwenye ligi gani? Je, kwenye aina yetu ya ligi inawezekana akachoka?
Hilo ndio swali. Lakini pia Ghalib, Yanga imemtambulisha mchezaji mwingine pia ambaye asili yake ni Kongo, Joyce Lomalisa Mutambala. Majina haya hatari. Hebu tuambie Joyce Lomalisa Mutambala nini anaenda kuongeza ndani ya Young Africans?
Anaenda kuongeza experience, anaenda kuongeza exposure kwa maana ya kuifanya Yanga sasa kuwa timu kubwa. Yaani exposure yake inaenda kuifanya Yanga kuwa timu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans no doubt kwenye ligi ya nyumbani hapa sio shida kwao, yaani kuchukua vikombe vya ndani. Wameshaanza kuchukua vikombe miaka mingi mno. Lakini linapokuja swala la kimataifa wamekuwa wakistruggle mno, wana struggle sana. Lakini ukiangalia sasa hivi uwekezaji ambao wameufanya Young Africans, yaani unapiga picha unaona hii Yanga msimu huu anaenda kuchallenge ya kimataifa, sio? Yaani unaamini hivyo. Of course kwenye mpira lolote linaweza katokea, lakini picha ya haraka unaamini hawa wanaenda kuchallenge. Wanaenda kuchallenge kwa sababu wana kikosi cha wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana, sio? Wameshacheza fainali za CAF nyingi za kutosha kwa maana ya misimu kadhaa, lakini wamewahi kucheza michezo ya fainali. Kuna siku niliwahi kuandika sehemu kwamba pale kuna yule Juma Shabani, kuna Yannick Bangala Litombo, kuna Jezi Ducapel Moloko, wachezaji watatu ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Vita Club mwaka 2018 wanafungwa mchezo wa fainali na Raja Casablanca. Sawa? Maana yake ni wachezaji ambao ni waongoza njia. Yaani wameshawahi kupita kwenye hizi njia mpaka hatua ya fainali wakafika. Kwa hiyo wale wana experience, wana exposure. Ile exposure yao wanawapelekea Yanga. Yanga kwa maana ya wachezaji profile ni kubwa, lakini jina sio kubwa kimataifa. Yaani jina lao ukienda kwenye Yanga ya kimataifa halitishi sana, ila profile ya wachezaji inatisha. Sasa ile profile ya wachezaji inaenda kupeleka exposure kwa jina la Young Africans, na Young Africans huenda tukaiona ikiwa bora zaidi huko mbele. Umemzungumzia Lomalisa, ndio wale wale, yani ndio wachezaji ambao wanakuja ku add value kwenye kikosi cha Young Africans kimataifa, kwa sababu Lomalisa Joyce, binafsi sikumuona Lomalisa akicheza kwa maana ya ile regular kucheza kwenye kikosi cha Vita Club, lakini mimi miongoni mwa fullback ambao nawahusudu sana alikuwa ni Glody Ngonda Muzinga. Glody Ngonda wakati anapata nafasi ya kucheza Vita ilikuwa ndo anaondoka Joyce Lomalisa. Yaani Lomalisa baada ya kuondoka ndo Glody Ngonda akaanza kupata nafasi. Na Lomalisa alienda Royal Mouscron ya Ubelgiji. Lomalisa amecheza fainali mwaka 2014, fainali ya ilikuwa ya Champions League kama nakumbuka vizuri, mwaka 2014 na Entente Setif ya Algeria. Walipoteza kwa aggregate kwa sababu kule ilikuwa 2-2, mchezo ambao ulipigwa Tata Raphael Kinshasa, mchezo wa pili ambao ulipigwa Bilda wakaenda goli 1-1, maana yake goli za ugenini zilimbeba Entente Setif akaenda mbele. Lomalisa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye kile kikosi, nakumbuka kina Vivian Mayele, walikuwa soma ile huyu
Vivian Mayele.
ambaye alikuwa mlinzi pia, walikuwa na safu ya langoni kulikuwa kuna yule Nelson Lukong ambaye alikuja pia hapa na Vita, alikuwepo golikipa mwenzake alikuwa Herve Lomboto, kulikuwa kina anakumbuka baadhi ya wachezaji Nelson Munganga alikuwepo ambaye baadaye akaja kuwa captain yule midfielder. Kulikuwa kuna Kazadi Kasengu pia wakati ule alikuwepo, ndio miongoni mwa wachezaji wadogo wadogo. Kulikuwa kuna Mbangi Ndaya striker wao mmoja hivi, lakini pia walikuwa na Ndombe Mubele ambaye ndo alikuwa top scorer, maana alifungana na wachezaji wengi wenye magoli takriban 6. Alikuwa Ndombe Mubele, lakini alikuwa Mrisho Ngassa ule msimu ambao Mrisho Ngassa anakuwa mfungaji bora kwenye ile michuano. Kwa hiyo na yeye alikuwepo pia. So msimu ule wanacheza mpaka finali, Lomalisa manake naye ana exposure, anafahamu michuano ya CAF ameshawahi kupita mpaka katika mchezo wa finali. Kwa hiyo haiwezi kuwa kazi kubwa sana kwake yeye kwenda kuongoza na hao wengine ambao wana experience ya kutosha, baadhi kwamba bwana, hapa tunapita hapa, tunapita upande huu, namna ya kufika kule, mentality ya kwenda kuandaa wenzake kisaikolojia, namna ya kuzicheza hizi mechi. Wameongeza pia Lazarus Kambole, si ndio? Kambole na yeye wale Kaizer Chiefs last season sio wamecheza finali wale na Wydad.
Si ndio? Na walicheza na Ahli wakapoteza. Lakini ile finali yeye hakucheza. Lakini nakumbuka alicheza Willard Katsande, midfield alicheza Happy Boy Mashiane akaonyeshwa red card kwenye eneo la midfield na wachezaji wengine wengine, lakini yeye manake alikuwepo kwenye kuandaliwa kisaikolojia, yani namna ambavyo technical bench inawaandaa wachezaji kwamba hizi mechi tunaenda hivi tunaenda hivi. Kwa hiyo naye ana idea, yani aliwahi kuwepo kwenye ule mkumbo wa safari za kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, kwa anaenda kwa Young Africans. So naamini, ninachoamini, Young Africans ipo katika mikono salama.
Mbele ya Joyce.
Lomalisa na hao wengine ambao nimewataja.
Sawa, ukiangalia umri ambao wachezaji ambao wanatoka nje wamefika umri fulani hivi ambao kwa wachezaji wetu sisi tunakuwa tunasema hawa wazee, na wengine wakienda kabisa kustaafu kucheza soka, lakini hao ambao tunaona wana umri mkubwa wakifika hapa wanakuwa wanacheza vizuri sana. Nini kinawatofautisha hawa wetu na hawa ambao wanakuja?
Umri ni namba. Kuna wachezaji ambao sisi wenyewe pia tuna wachezaji ambao ni wakubwa sana wanacheza vizuri sana. Kwa mfano Geita Gold, safu yao ya ulinzi inaundwa na wakongwe wawili Juma Nyoso na Kevin Ondani, na ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa bora sana kwenye safu ya ulinzi. Tuko nao hao, lakini pia sasa hivi ni legend pia John Bocco Rafael ambaye last season ndo alikuwa MVP kabla ya msimu huu ambao ameshinda Yannick Bangala, alikuwa MVP. Salma Bakari Shua Boy ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wao nao umesogea, sio? Kwenye safu ya kiungo ya Azam FC alifanya vizuri na sasa hivi anaonyesha tena makali akiwa na Young Africans. Kwa hiyo umri ni namba, namna ambavyo unajitunza, namna ambavyo unapambana na swala la umri liko worldwide. Yaani sio swala tu la Tanzania. Kila mataifa yana wachezaji ambao umri wao umeenda na wanaperform, hao wapo. Yes. Sasa kwa kwetu hapa Meddie Kagere miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu mno. Mimi niko mdogo hivi namsikia Kagere, namsikia tu. Kagere Kagere namsikia, nilikuwa najua ni Mganda. Maskini ya Mungu, baadaye nakuja kuwa najua kwamba ni Mnyarwanda huyu. Baadaye sana. Lakini amekuja hapa akaonekana mzee, aka top scorer mara mbili mfululizo. Si ndio? Na bado Kagere sio kama ameisha, kumsema ameisha, bado ana ngoma ambayo anaweza akacheza sehemu nyingine akaperform vizuri sana. Kwa hiyo hata hawa ambao tunaona kama umri wao umeenda, umri umesogea, wanarudi nyumbani sasa hivi, bado naamini wana kitu cha kuprove, na ukiangalia ni wachezaji wakubwa kwenye career zao.
Sawa, tumalizie na ile posti ambayo uliposti ukaandika, sitanukuu maneno yote lakini nitanukuu baadhi ambayo nayakumbuka. Uliandika kwamba kipindi fulani wachezaji wa Kikongo walikuwa wanafanikiwa sana katika soka la magharibi kwa usawa wa lugha ya Kifaransa, kaskazini kwa usawa wa lugha ya Kifaransa. Kwa sasa hivi Wakongo wanafanikiwa pia katika ligi ya Tanzania kwa usawa wa lugha ya Kiswahili. Hebu niweke sawa.
Aha, nilichokuwa namaanisha utamaduni, lugha ni utamaduni, pengine ndio utamaduni wa kwanza ni lugha. Kuna mahusiano makubwa sana ya utamaduni. Mpira wenyewe ni utamaduni pia. Kwa hiyo zile nchi za Afrika Kaskazini ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa, maanake hapo Morocco yupo, Algeria yupo, Libya yupo, Tunisia nao hapo. Sawa? Wanazungumza lugha ya Kifaransa. Hawa wachezaji wengi kutoka mataifa yanayozungumza lugha ya Kifaransa pia ya huko Sub-Saharan, kwa maana ya mfano DRC. DRC inazungumza Kifaransa. Wachezaji wao soko kubwa lilikuwa kule, wanakimbilia kwa sababu ya utamaduni, kupata urahisi wa mazingira ya kuishi, mawasiliano, mchezaji anaelewa kabisa maelekezo kwa sababu ya lugha ambayo anapewa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Haimaanishi kwamba hawezi kuperform sehemu nyingine, anaweza kuperform sehemu yoyote ile. Lakini kuna huo urahisi wa lugha. Na ndio maana kuna research imefanyika, wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye mataifa ya Lusophone wanachemka. Lusophone maana yake ni mataifa ambayo wanazungumza lugha ya Kireno, wanachemka katika mataifa ya Anglophone ambayo wanazungumza lugha ya Kiingereza. Kuna hiyo research imefanyika. Kasome document moja inasema Lusophone Football in Africa. Ukisoma mataifa yako 6 ambayo wanazungumza lugha ya Kireno, wachezaji wao wengi wanafeli kwenye mataifa ya Anglophone. Kuna hiyo trend. Sasa ukiangalia kwa mfano kwenye kesi ya Northern Africa ambayo wanazungumza lugha ya Kifaransa, Wakongomani ni miongoni mwa mataifa ambayo yana talent sana za mpira. Kwa wachezaji wengi walikuwa wanakimbilia kule kwa sababu ya urahisi, na walikuwa wana perform, wakina Fabrice Luamba Ngoma, regular starter kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Safu ya ushambuliaji walikuwa na Ben Malango Ngita, alikuwa anacheza vizuri sana, sio? Walikuwa na Prince Ibara wale USM Alger. Ni Mkongo lakini ni Kongo ile ya Brazzaville.
Walikuwa naye pale ni striker. Kina Kazadi Kasengu huyu ambaye alikuwa Wydad Casablanca na wengine wengi. Kwa hiyo kuna wakina Shadrack Lukombe sijui wale wakina Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kuna trend ya wachezaji wengi wa Kikongomani kukimbilia kule. Hata Yannick Bangala alienda FAR Rabat ya Morocco, sio? Sasa hii trendi ina mahusiano makubwa na lugha, sio? Wakongomani sehemu nyingine ambao wanacheza kwa wingi ni Ubelgiji na Ufaransa kwa sababu ya Kifaransa. Belgium wanaongea Kifaransa, wanaongea ile Kidachi, wanaongea Kifaransa na Kijerumani a bit. Sasa kuna soko la kwenda kule, ndio maana hata mchezaji wetu sisi Mbwana Samatta kuna linki nyepesi sana alipata kutoka TP Mazembe kwenda KRC Genk kwa sababu ya faida ya lugha. Miaka hivi karibuni pia kuna Jonathan Bolingi alikuwa striker wa TP Mazembe pale, naye alienda pia Ufaransa, nafikiri Standard Liege kwa sababu ya urahisi huo wa lugha. Kina Jackson Muleka huyu ndo juzi tu. Juzi amemtambulisha kwenye klabu ya Besiktas ya Uturuki, lakini alivyotoka pale alienda Belgium Standard Liege, alitoka TP Mazembe direct. Yaani ametoka ligi kuu ya DRC moja kwa moja ameenda Ulaya. Hiyo kesi ya Joyce Lomalisa. Lomalisa katoka Vita kenda Royal Excel Mouscron direct ya Belgium kwa sababu ya urahisi wa lugha. Lakini ni ngumu kukuta Wakongomani wanacheza Misri kwenye Kiarabu, kukuta Wakongomani wanacheza South Africa, wanaenda, lakini ni ngumu sana. Lakini mataifa ambayo yana utamaduni unaofanana na wao na kwa rahisi kwenda huko Ufaransa ni rahisi pia. Lakini pia soko jingine ni Tanzania, Wakongomani wanaongea Kiswahili, yani sio wote, ila wanaongea Kiswahili baadhi, hususan huku kusini mwa Wakongomani na huku upande wa mashariki ambako tunapakana na sisi pia wanazungumza lugha ya Kiswahili. Sasa urahisi unakuja kwa sababu zamani ilikuwa ngumu kucheza soka Tanzania kwa sababu ya ligi yenyewe ilikuwa value yake iko chini. Yaani hata kulipa yenyewe ilikuwa iko chini. Yes, ina changamoto. Sasa hivi wanakimbia kwa sababu ligi yetu inazidi kukua. Kadri inavyozidi kukua, wachezaji wa Kongo wanaona kuna soko sasa la Tanzania ambako kwao na lugha au utamaduni wao na wetu unafanana, kwa hiyo wanageukia ili soko. Na hapa juu miaka ya nyuma pia ilikuwa Zambia. Zambia ligi yao ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi inaanguka ile ligi. Kipindi ligi yao iko kubwa, wachezaji wengi kutoka Lubumbashi wa DRC walikuwa wanaenda kucheza kule. The like out sasa hivi tunaona kina Crispin Mugalu Lubumbashi ile wameenda kule, kina Idris Mbombo, na kuna mahusiano ya Zambia, kaskazini mwa Zambia na kusini mwa DRC, yani jimbo la Katanga ambalo liko chini kwa DRC, mahusiano na Zambia ya kaskazini. Kwa hiyo Wakongomani wamekuwa kiflow sana. Kwa hiyo Wakongomani wengi wanacheza Zambia, lakini wanakimbia sasa hivi wanakuja huku kwa sababu huku ndo kumekucha. Ukiacha PSL South Africa, pengine ligi mbili bora zinashindana. Sijafanya research moja kwa moja, lakini ni Gila Bola, ligi kuu ya Angola, na hii ligi kuu ya NBC ya Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wa Kikongomani wanakuja wengi Tanzania kwa sababu ya utamaduni unaosawili.
Sawa, mimi nikushukuru sana Gharib Mzinga kwa muda ambao umenipatia.
Asante sana, msalimie MD.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Gharib Mzinga. Natumaini utakuwa umepata mambo mengi sana ambayo umeyaelewa. Wachezaji wale ambao wanasajiliwa kutoka Kongo, ameweka usawa hapo kwa maana ya nini kinawafanya waje kwa wingi nchini Tanzania kucheza ligi yetu, lakini pia amezungumza mengi, amewataja hapo historia za mchezaji kama Gael Bigirimana, ilikuwa kwa vipi mpaka akaenda England. Natumaini utakuwa umeenjoy. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, ni shabiki machachari. Nilikuwa na Albert Mringo nyuma ya kamera. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.